Bill.
Jina langu ni Bill.
I'm from California, and I'm mtumishi wa wa mtumishi.
Nimetokea California. Kwa hiyo cheo changu mimi ni kwamba mimi ni mtumishi wa watumishi.
You get it?
Mmenielewa?
All right. So
Katika kuwa Mkristo, cha kwanza lazima uokoke na uzaliwe mara pili.
you must read his word every day.
Lazima ulisome neno lake kila siku.
You must listen to him
Na lazima umsikilize yeye na utii anachokwambia.
and obey what he says. Otherwise, you're not a Christian.
Vinginevyo wewe sio Mkristo.
My sheep know my voice.
Kondoo wangu wanaijua sauti yangu,
And if another talks to them, they won't obey.
na kama mwingine atawaongelesha hawatamtii huyo.
It's your choice.
Kwa hiyo maamuzi ni yako.
Okay?
Sawa?
So, that message, it's kind of like cleaning a toilet.
Ujumbe huu ni sawa sawa na mtu anayesafisha sehemu ya chooni.
It's no fun when you're doing it,
Ukiwa unasafisha chooni wala haifurahishi,
but when you get done, it feels good.
lakini ukishamaliza tayari unafurahia.
I'm done with that one.
Nimemaliza tayari.
That was for you because I love you.
Hiyo ilikuwa ni kwa ajili yenu kwa sababu nawapenda.
I obeyed my Father because I love him.
Ninamtii na kumheshimu baba yangu kwa sababu ninampenda.
I delivered his letter to you.
Na mimi nimefikisha ujumbe wake kwenu.
Now you read it and decide what you're going to do with it.
Kwa hiyo wewe soma ujumbe huo na ufikirie utaufanyia nini.
Okay, I got 7 and that die every year.
Watu wengi wanakufa kila mwaka.
You're going backwards.
Unarudi nyuma kila siku.
You're not advancing the kingdom.
Wala wewe hauendelezi ufalme.
Would you like to change?
Je, unataka kutengeneza badiliko?
Would you like to become effective?
Je, unataka kuwa mtu ambaye utaleta badiliko?
Would you like to fulfill your purpose and calling in life?
Je, unataka kutimiza na kutekeleza wito wako na kusudi lako maishani?
Jesus said, come follow me and I'll make you fishers of men.
Yesu alisema, njoo mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
If you're not fishing for men, you better check who you're following,
Kwa hiyo kama wewe sio mvuvi wa watu, hebu fuatilia wewe unamfuata nani?
because it ain't Jesus.
Kwa sababu mtu huyo naamini sio Yesu.
He said, if you follow me, I'll make you a fisher of men. If you're not fishing for men, you're not following Jesus.
Yesu alisema kama anayenifuata mimi atakuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo kama wewe huwavui watu, wewe sio mfuasi wa Yesu.
So I ask you, who are you following?
Kwa hiyo nakuuliza leo, wewe unamfuata nani?
You got a lot of them on Facebook you're following?
Labda kuna watu Facebook ndio unaowafuata.
You're supposed to be following Jesus.
Unatakiwa kumfuata Yesu.
So one of the big things that happens with
Vitu ambavyo watu wanafanya katika Injili na uinjilisti,
is they don't know how to fish.
hawajui jinsi ya kuvua.
Because people that are in charge of teaching them to fish for men don't know how to fish for men.
Labda huenda watu ambao wanawafundisha jinsi ya kuvua watu hawajui nao pia jinsi ya kuvua watu.
Ignorance is a terrible disease.
Kutokuwa na maarifa ni tatizo kubwa sana,
But there's hope.
lakini kuna tumaini.
Jesus said, it's better that I leave,
Yesu alisema ni bora mimi niondoke,
so Holy Spirit can come and he'll teach you everything and remind you everything that I told you.
kwa sababu Roho Mtakatifu aliposema ni bora Roho Mtakatifu mimi niondoke, Roho Mtakatifu atakuja atawafundisha kila kitu.
But you have to listen.
Lakini unatakiwa kuisikiliza sauti.
You have to recognize his voice.
Lazima uitambue sauti yake.
The only way to recognize his voice is to read his word.
Na njia pekee ya kuisikia sauti yake ni kwa kulisoma neno.
His word tunes your ear to his voice so you recognize it.
Kwa kulisoma neno lake itakuwa ni rahisi wewe kwa masikio yako kuisikia sauti yake na utaitambua.
Do you get it?
Je, unanielewa?
You have to read the word every day.
Unatakiwa kulisoma neno la Mungu kila siku.
So, I want you to imagine a door.
Jaribu kufikiria mlango.
People are like doors.
Watu ni kama milango.
They're either open
Huenda ni milango iliyofunguliwa
or they're closed.
au milango iliyofungwa.
Most people, when they evangelize,
Watu wengi wanapofanya uinjilisti
they evangelize to a cold, closed door.
huwa wanafanya injili kwa mlango uliofungwa.
Hey! Have you ever heard of Jesus?
Hey! Ulishawahi kumsikia Yesu?
He loves you.
Anakupenda,
But the door's closed.
lakini mlango bado umefungwa.
Nothing happens.
Hakuna kinachotokea hapo.
In fact, it's better if you didn't even do that.
Yaani ni bora hata usingefanya hivyo.
But there's some people,
Lakini kuna watu baadhi
and they're an open door.
ni milango iliyo wazi.
And when there's an open door, you can interact with people.
Na mlango ukiwa wazi unaweza ukahusiana na watu na ukaongea nao.
So you have to train your eye
Kwa hiyo unatakiwa ujizoeze na uifundishe jicho lako
to seek and look for
kufuatilia na kuangalia na kuchunguza nani yuko wazi.
who's open. Jesus, who created everything that we know, said, I can do nothing of myself.
Yesu aliumba kila kitu. Yeye alisema mimi siwezi kufanya chochote kwa jinsi yangu mwenyewe,
I can only do what I see my Father doing.
lakini naweza kufanya kile ambacho nimemuona baba yangu akifanya.
He spoke everything into existence and he says, I can do nothing.
Hebu angalia, yeye ndiye aliyeumba kila kitu, lakini bado anasema siwezi kufanya chochote.
So how much do you think you can do?
Je, wewe unadhani unaweza kufanya mengi kiasi gani?
Without God,
Bila Mungu hatuwezi kufanya chochote.
we can do nothing. Thank God we're not.
Ni siku ya badiliko.
All things are passing away.
Vyote vinapita.
And behold, all things are becoming new.
Na tizama mambo yote yanakuwa mapya sasa.
It's a new day for you.
Ni siku mpya kwenu.
It's a new day for this meeting.
Ni siku mpya kwa ajili yenu nyote.
I see this meeting happening in the quad where there's 4 times as much room and 4 times as much.
Yaani ibada kama hii naiona inakuwa mara nne zaidi ya hapa.
You can do this.
Inawezekana.
You were made for this.
Na umeumbwa kwa ajili ya jambo kama hili.
People are dying and going to hell every day.
Watu wanakufa kila siku wakienda kuzimu.
And you're the only Jesus there ever is.
Na wewe ndio huyo Yesu kwao.
So rise up, amazing woman of God.
Kwa hiyo inuka sasa. Wewe mwanamke mzuri wa Mungu.
Rise up, mighty men of valor.
Inuka ninyi wanaume mashujaa wa Bwana.
Come on, let's run into this battle.
Njooni twendeni katika vita hii.
Let's run into this eternal game.
Twendeni katika hii vita ya kifalme ya kimilele.
Because our Father has already won the victory.
Kwa sababu baba yetu ameshapata ushindi.
And the battle is His.
Na vita hii ni ya kwake.
And we get to be a part of it.
Na sisi tunatakiwa kuwa sehemu ya vita hiyo.
He's invited us in.
Na ametualika twende.
So come on in.
Kwa njooni ndani.
The water's warm.
Njooni ndani.
Come on in.
Njooni ndani.
It's fun to bring the kingdom.
Ni furaha kuleta ufalme wa Mungu.
On Sunday, I went to some.
Shukuru kwa ajili ya kaka zangu na dada zangu.
God, break their heart
Mungu Baba, naomba uiponde mioyo yao
for what breaks yours.
kwa kile ambacho kinauponda moyo wao.
Draw them close to you.
Wasogeze zaidi ya kwako zaidi.
Let them feel your heartbeat.
Naomba wausikie moyo wako unavyoima.
Pull them close to your chest.
Wasogeze karibu na kifua chako.
Whisper in their ear.
Na uongee kwa upole katika masikio yao.
Blow on their necks.
Na uweze kupuliza hewa yako katika vifua vyao.
Bring them closer.
Wasogeze zaidi ya karibu yako zaidi.
Help them to be hungry for the right things.
Na nakuomba uwasaidie wawe na kiu na vitu sahihi.
Help them to not be conformed to this world,
Wasaidie wasipate mienendo ya ulimwengu huu,
but to be transformed by the renewing of their minds,
lakini wabadilishwe kwa kufanyika upya nia zao,
so they will know what your will is,
ili wajue mapenzi yako halisi,
that they can achieve their purpose in life.
ili waweze kuyatimiza makusudi ya maisha yao.
Bless them with every spiritual blessing in Christ Jesus,
Wabariki kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu,
for the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Amen.